Tunapoombea, tunapoweka mkono juu yako, tunaruhusu nguvu ya Mungu ina scan kama kuna udhaifu wowote, kama kuna attack yoyote ambayo imekuwa planned, kama kuna weakness yoyote, Mungu ana restore. Bwana Yesu asifiwe. Mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna binti nimemwombea na ameshaondoka, sio? Nikiangalia wakati nazidi kwenda mbele, I saw something. Nimeona mark ndani ya blouse yako. Kwenye blouse yako, simama hapa David. Hapa kuna alama mbili ndogo sana zimekaa pamoja na zimekaa kama chale hapa, lakini ninavyoongea hivi nguo yako imefunika, lakini kuna alama mbili ndogo kama chale. No. Come. Yes. Come. Let me see something. Yes, this is what I'm talking about. See? Unajua una hiyo alama? Hapana. Kuna mark. Ndio unaziona?
Big child.
Kuna mark mbili kwenye mgongo wako katikati ya, kwa sababu nimekuona ni kama unaenda alafu ni vitu vimenasa vinakuvuta nyuma, lakini nilikuwa naangalia vimeshika kwenye nini, nikaona hizo two mark ambazo zimeshikilia, na nikanauliza, is it only spiritual? Spiritually ninachokiona niko kiulimwengu roho. Roho Mtakatifu akaniambia hapana, hizo alama zipo katika ulimwengu wa mwili, so you need to see me, sawa eh? Na sio kitu ambacho umekifanya, ni namna ambavyo shetani amefanya kwako.
Sawa eh? Na kwa sababu Mungu anatupa uwezo wa kuona source, ndio maana lazima tu disconnect hizo mark, spiritual mark, ili wasiweze tena kukuvuta au kukucontrol tena. Sawa eh? God bless you. The mighty name of Jesus Christ. Yes, grace. In the mighty name of Jesus Christ. Kavuke mipaka. Yes. Mighty name of
Ah, jina lako Yesu, jina.
Namuona mbaba, namuona mama, alafu namuona na kijana. Lakini huyu kijana ni kama amewaleta, ni kama kijana ana ndevu hivi, ziko hivi, mweusi mweusi. Amewaleta, namuona mbaba, mama, wamekuja pamoja. Kama mko hapa, hebu simama. No. Kuna watu ulikuja nao? Where are they? Nahitaji kuwaona ofisini leo, sawa eh?
Sawa sawa.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwa ajili ya mama.
Sawa.
Sawa eh? Wakati namwombea hapa dada, nimewaona wote mkiingia humu ndani pamoja. Alafu nikaona changamoto ambayo inamface mama.
Sawa.
Kwa baada ya ibada tu kisha mnaniona ofisini.
Sawa.
Sawa eh? Leo leo.
Nguvu Bwana uponyayo.
Come out. Come out. Come out. Nye mizimu haraka, kimbia haraka. Come out. Come out. Sio tu kwamba unarudishwa kazini, lakini ukifika ukirudishwa kazini utalipwa, alafu naona unapata promotion kwa muda mchache sana. Mungu anaenda kurestore ule muda wote ambao kutendewa haki.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Kwa sababu nakuona unakaa kwenye kiti, alafu ukikaa kwenye kiti unahamishwa, unakaa kwenye kiti kingine, unakaa kwenye kiti kingine, unahamishwa, unakaa kwenye kiti kingine cha tatu.
Sawa sawa. Amen.
Umeelewa eh?
Amen.
Yes. Kwa sababu kwenu ukiangalia, kwa sababu ninamuona mtu mwingine yuko connected na kuna anafanya shughuli ambazo uko unafanya wewe. Ni kama namuona pia kwenye benki. Umeelewa eh?
Sawa sawa.
Na ninamuona anakuuliza yani what happened, mbona kwako inatokea kwa haraka haraka, alafu nimwambie huyu ni Mungu. Umesikia? Mungu anaenda kurestore. Sawa eh?
Sawa.
Kila haki ambayo ulikuwa umedhulumiwa Mungu anaenda kurudisha, lakini tu haurudishiwi, ila unaenda kuongezeka. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. I release this grace. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus' name. Thank you, Lord. Katika jina la Yesu. Mikononi mwetu tumeshika sadaka. Ni shukrani juu ya kitu ambacho umekifanya leo. Kila eneo ambalo lilidelay, kwenye kila eneo lililo delay, this year ukatu surprise, tukafanikiwa kwa kiwango ambacho hatukutegemea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tumewaunganisha na ndugu zetu, aidha ni mume wake, aidha ni mke wake, mtoto wake, ndugu yake, rafiki yake, tunamuunganisha na hii sadaka kama ambavyo umefanya kwangu, Mungu aka experience pia kwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.